Mtazamaji wa ST Bongo, karibu sana kwenye The Bantu na hii ni The Bantu Special. Pengine unajiuliza kwa nini leo tumewahi kidogo. Kama unavyofahamu, tuna ujio mkubwa, tuna ugeni mkubwa katika nchi yetu ya Tanzania ambao ni makamu wa rais wa 49 wa Marekani, Bibi Kamala Harris. Tumekuwa tukizungumzia sana kwenye The Bantu, lakini hatimaye jana tarehe 29 March aliweza kutua katika ardhi ya Tanzania na kupokelewa na makamu wa rais Dr. Philip Mpango.
Ulivyoeleza muda usiokuwa mrefu hapo, tumeshuhudia mazungumzo ya awali kati ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris. Na bahati nzuri Kimi, vimezungumzwa vitu vingi kidogo, kwa sababu walianza rais mwenyewe Samia Suluhu Hassan akieleza bashasha ambayo yuko nayo kutokana na ugeni mkubwa tu ambao tumekwisha kuupata, lakini bado amezungumza kuhusiana na mahusiano yaliyoko kati ya Marekani pamoja na Tanzania. Na kwenye mahusiano amezungumza vitu vingi, namna ambavyo Marekani amekuwa ni msaada mkubwa sana kwetu. Nilimsikia rais anazungumza kuhusiana na vitu kama magonjwa. Unajua Marekani wana mpango wa kutusaidia katika swala la malaria Tanzania. Wana mpango wa kutusaidia kuhusiana na kifua kikuu Tanzania, wana mpango wa kutusaidia kuhusiana na ukimwi Tanzania. Na vyote amevizungumza rais kwamba ziko hatua kubwa sana zimepigwa, kwa maana ya kwamba vifo vimepungua, maambukizi mapya yamepungua, na bahati nzuri amezungumza kwamba anatamani sana hivi vitu viendelee ili walau kuendelea kuondosha kabisa malaria Tanzania kufikia mwaka 2025, pamoja na hayo magonjwa mengine ambayo tumekuwa nayo, basi walau maambukizi na vifo vya watu ambao tayari wana maambukizi viweze kupungua kabisa.
Vipungue.
Naam.
The Bantu, saa 10 mpaka saa 12 jioni kila Jumatatu mpaka Ijumaa. Only on ST Bongo.